Mtu wa mtandao hajatoa hicho kibali cha kupandisha bei wala hajaomba kibali cha kupandisha bei yake ya kuuza vocha zake. Ukisema TCRA yuko wapi? Naingia wapi sasa mimi TCRA? Nimeingia baada ya kusikia lalamiko hili kule Songwe, na tulivyokuja hapa kwenye kipindi last time tukaambiwa kuna vocha zimepanda, tukaenda hewani tukawaambia waache kuuza hizo vocha kwa bei hiyo. Na tunawaomba wananchi, narudia tena, watoe taarifa kwetu, watoe taarifa kwa jeshi la polisi, watoe taarifa kwa watoa huduma wao. Kama umenunua vocha ya Voda kwa shilingi 700 badala ya 500, wapigie Voda, piga namba 100 na eleza kwamba wewe una shida na swala la vocha, taja ile vocha, Voda watachukua hatua. Hivi tunavyoongea tayari makampuni yameshachukua hatua kwa wale watu waliopandisha bei za vocha. Hao ambao wanaendelea kuuza hizo vocha bei ya juu ni wabishi tu, wana vichwa vigumu, wanatakiwa washughulikiwe. Kwa hiyo wananchi, tunaomba muendelee kutupa taarifa, na kwa sababu nchi yetu ni kubwa na TCRA tuko wachache, hatuwezi kufika kila mahali, lakini kwa kupitia vyombo vyetu vya mawasiliano, redio, simu, namba 100 ya kwenye mitandao, mnaweza mkatufikia kwa namna hiyo na kutoa taarifa. Usiogope wala kuona aibu kutoa taarifa ya kutafuta haki yako. Toa taarifa, na utoaji wa taarifa ni bure. Tutakapokuwa tunamalizia kipindi, Alpha atafafanua namba zile za kuwasiliana na TCRA, na kaka yangu wa jeshi la polisi naye atatoa namba zake ili watu waweze kutoa taarifa kwa jeshi na kwa sisi mamlaka ya mawasiliano tuchukue hatua. Nia yetu ni kuona kwamba mtandao unakuwa fursa na sio laana.
Sawa, kabla hatujahama kwa hili la vocha, meneja, natamani kuweza kujua kampuni za mawasiliano zina wajibu upi kuhakikisha huyu mlaji anakuwa salama.
Kwanza kabisa, huduma zote za mawasiliano ni huduma ambazo zinatolewa kwa mujibu wa kanuni na sheria ambazo zimewekwa pale na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anayezisimamia ni mimi, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, mwenzangu wa jeshi la polisi na taasisi nyingine ambazo kila mmoja ana sehemu yake anayosimamia. Sasa hizi kampuni zinazotoa huduma, jambo la kwanza ni kutoa huduma kwa kuzingatia zile sheria. Wakishazingatia zile sheria, manake ni kwamba mlaji wake, yeye mtumiaji wa zile huduma zake, hataathirika kwa namna yoyote ile. Na inapotokea kwamba ameathirika, kwa mfano utapeli au nini vikitokea, basi vinatokea tu ni kwa sababu mhalifu huwa anatafuta namna ya kupenya penya ili afanye kuweza kutekeleza mambo yake ya uhalifu. Lakini uhakika wangu ni kwamba hata kama akipenya, siku atakuja kuishia kwenye mikono ya jeshi la polisi, ataishia kwenye mikono yetu na ataishia kwenye mikono ya hao watoa huduma. Na sisi tunawabana watoa huduma kama wasimamizi wao kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale tuliyokubaliana kwenye kanuni. Kwa mfano hiyo tunayozungumzia ya vocha, mtoa huduma tukishaamua ile bei ya mwingiliano kati ya yeye na wengine, yeye kama ana bei yake ya bidhaa yake anataka kuuza, huwa analeta TCRA na tunaichambua ile bei kuona kwamba hii bei imezingatia ile bei elekezi. Tukishaona inazingatia ile bei elekezi, tunamruhusu anaenda nayo sokoni. Anapotaka kubadilisha ile bei, anarudi kwa utaratibu ule ule. Na ndio maana sasa hivi tunasema sisi hatujawahi kupata ombi lolote la kubadilisha bei, na wao pia wamekiri kwamba hawajabadilisha bei, ila tu ni watu wamejiamulia huko mtaani kwa sababu wanazozijua wao. Sasa labda nao wanaofanya hivyo, ndio maana tunasema watoe taarifa kwa jeshi la polisi, walete taarifa kwetu sisi, walete taarifa kwa wale wanaotoa huduma, ili watoa huduma waendelee kuwasimamia kwa mujibu wa kanuni na sheria.
Asante meneja kwa ufafanuzi huo mzuri. Naamini Mtanzania ambaye anatusikiliza kwa sasa ameweza kuelewa kwamba bei ya vocha haijapanda. Kwa hiyo vocha ni shilingi 500, ni shilingi 1000, kama ni 2000 ni 2000 na kuendelea. Kwa hiyo hakuna ile inayoongezeka juu kwamba ni 100 ama 200. Tunashukuru kwa ufafanuzi mazima ya usalama mtandaoni, maana nako pia kuna changamoto nyingi sana ambazo wananchi tunakumbana nazo. Tukianza na Bwana Ali Chalu, tunatamani kuweza kujua ili mtu aweze kuwa salama mtandaoni nini aweze kufanya, na nafasi yenu kama jeshi la polisi ni ipi kuhakikisha raia huyu pia anakuwa salama mtandaoni?
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Ali Chalu. Ni mpelelezi wa makosa ya mtandaoni Makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya. Nashukuru. Labda kwa kuanza tu kuwafahamisha wananchi wote tunafahamu kwamba matumizi ya mtandao yanaturahisishia sisi kwenye mambo mengi sana. Mtandao ukitumika vizuri una faida nyingi sana, lakini mtandao huo huo ukitumika vibaya, basi unaleta hasara kubwa sana kwa jamii. Kwa hiyo kama mwananchi au kama mtumiaji wa mawasiliano, kuna vitu ambavyo anatakiwa kuviepuka kuvifanya ili awe salama mtandaoni. Ukiwa kama mtumiaji sana wa mawasiliano, mtumiaji wa mawasiliano, kuna vitu ambavyo unatakiwa uviepuke kama nilivyosema. Cha kwanza, epuka kutoa taarifa zako kwa mtu usiyemfahamu. Taarifa zako tunasema taarifa zako ni siri. Usitoe taarifa zako kwa mtu usiyemfahamu kwamba unaishi sehemu fulani, unafanya kazi sehemu fulani, ID zako, password zako na kila kitu. Ukitoa taarifa zako kwa mtu mwingine usiyemfahamu, ni rahisi wewe kukujua. Anaweza kukufanyia kitendo chochote ambacho baadaye kinaweza kupelekea au kugharimu wewe, kwa sababu tayari ana taarifa zako. Hasa mtandaoni huko unakuta tu labda kuna link imetumwa pale. Ile linki inakwambia labda fungua hii linki labda ujishindie labda zawadi fulani. Sasa Watanzania wanakuta anapenda cha bure, na sasa ngoja nifungue hii linki nikajaze taarifa zangu. Ukifungua ile linki unakuta majina yako, taarifa zako, unafanya kazi wapi, namba yako ya simu na kila kitu. Kumbe vile vitu ambavyo unaviweka pale vinaenda moja kwa moja kwa yule tapeli au haka ambaye amekuwekea ile linki pale. Kwa hiyo tusipende sana kwenye mtandao kufungua vitu tusivyovifahamu. Links mbalimbali ambazo huzifahamu chanzo chake, wewe unazifungua na kufuata maelekezo. Kwa hiyo tukiacha baadhi ya vitu kama hivyo, basi tutakuwa salama mtandaoni na tunaweza tukatumia mtandao vizuri. Lakini kuna vitu vingi sana. Epuka kutoa simu yako na kumpa mtu usiyemfahamu, hata kama ni mtoa huduma. Simu yako ni simu yako. Huwezi kujua yule mtu anayekuhudumia pale lengo lake ni nini. Simu yako ina taarifa zako wewe na ina namba yako pale. Kwa hiyo taarifa zako zile ni siri. Ukimpatia mtu mwingine, lolote linaweza likatokea bila wewe kujua. Anaweza akakwambia mimi nataka hapa nikuungie kifurushi au nikufanyie nini kwenye simu yako. Sasa bila kujua lengo lake, kumbe sio kuungia kifurushi, kumbe ni muhuni tu. Kumbe lengo lake pale ni kukuibia. Kwa hiyo simu yako tunasema ni simu yako, usimpatie mtu yoyote. Laini yako ni laini yako, usimpatie mtu yoyote. Kufanya hivyo inaweza kupelekea wewe kuibiwa, kwa sababu hawa wahalifu wana mbinu nyingi sana ambazo wanakuja nazo kila siku, wamekuwa wakibuni mbinu tofauti tofauti. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye mtandao, lakini pia tuwe makini sana kwenye taarifa zetu ambazo zinatuhusu sisi kama sisi. Lakini pia tunashauri unapopoteza kifaa cha mawasiliano, mfano simu au line au kifaa kingine chochote ambacho kinahusiana na mambo ya mtandao, basi ni vema utoe taarifa kwa mtoa huduma au jeshi la polisi ili tuweze kukifanyia kazi. Kumbuka hawa wahalifu siku hizi wamekuwa na mbinu tofauti tofauti. Unakuta mtu umepoteza simu yako, lakini simu yako ile ile usipoifungia au usipotoa taarifa kwenye ile namba yako husika, yule mhalifu anatoa laini yako ile, anaenda kuweka kwenye simu nyingine, anaanza kuwatumia watu message, ndugu zako, akiwaeleza kwamba labda ana shida labda na fedha. Sasa kule namba, kumbuka, inaenda namba yako wewe, kwa sababu tu hujaifungia. Sasa ndugu ambao hawajui ile tukio ambalo kwamba wewe simu umepoteza, wanaanza kufuata maelekezo ya yule tapeli, wanatuma pesa na kila kitu. Sasa kuja kushtuka baadaye ndugu zako wote wameshaibiwa fedha. Kumbe tu ni wewe uzembe wako, baada ya kupoteza simu ukutoa taarifa kwa mtoa huduma ili line ile ifungiwe au uirenew irudi kwako, yule mhalifu asiweze kufanya nini, kuitumia. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunawashauri wananchi kwamba unapokutana na mambo kama haya basi wawe makini sana, kwa sababu usipoifungia line kama ninavyosema inaweza ikasababisha madhara makubwa baadaye. Unakuja kusema kwamba ningejua ningefanya moja mbili tatu, lakini kumbe sasa maana tunakuja hapa tunatoa elimu ili watu wawe makini na wasiweze kuingia katika huu mtego wa hawa matapeli. Lakini pia mbali na hayo kuna viashiria. Lazima niwaeleze wananchi viashiria vya utapeli mtandaoni. Viashiria viko vingi sana. Ukikutana navyo basi ujue kabisa kwamba hivi ni viashiria vya nini? Vya utapeli. Unakuta unaingia kwenye mtandao, unakutana na mtu anakuomba urafiki mtandaoni huko, unamkubalia, lakini mwisho wa siku anakwambia labda mnaanzisha urafiki labda hata wa kimapenzi mtandaoni huko huko, labda mtu anasema yuko nchi fulani, lakini katika huo urafiki wenu baadaye anakwambia nimekununulia zawadi na nini, kwamba wewe uko nchi gani, labda mimi niko Tanzania, basi hizo zawadi nitakutumia, nimekununulia laptop, fedha na kila kitu nataka nikutumie. Lakini mwisho wa siku Hizo fedha nakwambia nimeshakutumia pamoja na hizo nini, labda hizo laptop na simu, labda ziko nchi fulani zimekwama pale, inatakiwa zilipiwe hizo ili uweze kuzipata. Sasa tuwe makini sana. Mwisho wa siku lazima wakutake utume pesa ili hizo uweze kukomboa hivyo vitu vyako. Wanakwambia hapa ni sehemu fulani mzigo wako imekwama hapa, hebu tuma fedha ili tuweze kukutumia hiyo mizigo yako. Kwa hiyo ukishaona dalili za namna hiyo ujue kabisa kwamba hivi ni viashiria vya utapeli. Wewe mtu anasema amekutumia zawadi, kwa nini usizipokee kwanza ndo mambo mengine yaendelee? Anakuambia kabla hujazipokea unaambiwa tuma fedha kwanza ili uweze kupata zawadi zako. Lakini pia tuwe makini sana na watu ambao wanaficha ID zao mtandaoni. Unakuta mtu yuko Tanzania mnachati naye, lakini namba yake ya simu ni ya kodi ya nchi nyingine. Hataki kueleza yeye yuko nchi gani, hataki kueleza picha yake, hajaweka profile yake, hajaweka chochote chake. Taarifa zake ukimuuliza hawi muwazi. Sasa kwa tuwe makini sana na watu wa namna hiyo. Watu wa namna hiyo wengi wamekuwa ni wahalifu na wanaweza kufanyia kitendo ambacho baadaye kinaweza kikugharimu wewe katika maisha yako. Lakini pia vile vile tuwe makini sana na hizi links kwamba umejishindia bahati nasibu kwenye mitandao huko. Unakutana na links tu bwana, umejishindia bahati nasibu. Wakati hata hiyo bahati nasibu yenyewe hujawahi kucheza. Unaambiwa umejishindia, wakati ukiangalia wewe kwenye maisha yako yote haujawahi kucheza hicho kitu cha namna hiyo. Lakini tu kwa sababu umetumia hiyo links umejishindia, na unaona kweli nimejishindia. Unaanza kupata maelekezo, mwisho wa siku unaambiwa ili uweze kupokea zawadi yako, hebu tuma kiasi fulani kwanza cha fedha uweze kukomboa zawadi yako. Sasa ukiona viashiria vya namna hiyo ujue kabisa kwamba hapa kuna viashiria vya utapeli. Wewe sio mcheza labda betting au sio mcheza, wewe hujabashiri vitu vyovyote, lakini unaambiwa umejishindia. Umejishindia kitu gani? Lazima uwe makini, usipate maelekezo kwa vitu vya namna hiyo. Lakini pia unakutana na jumbe ambazo zinakutaka utume ada ya maombi, labda kwenye issue za mikopo. Sasa hivi kuna mitandaoni kuna mikopo mbalimbali ambayo inatolewa, lakini kabla hujapata mkopo unaambiwa bana, toa ada fulani. Sasa wewe mwenyewe mwananchi una shida ya mkopo, hiyo ada tena inatokana na nini? Kwa nini sipate kwanza mkopo alafu ndo vingine vifuatie? Hiyo ada unaambiwa toa kwanza ada shilingi 5,000 ili tuweze kukupatia fomu. Sasa matapeli wamekuwa wakibuni mbinu mbalimbali. Sasa ukishaona viashiria vya namna hiyo huko mtandaoni, basi jua hawa ni watu ambao wanataka kunitapeli, basi niwe makini. Kwa hiyo viashiria viko vingi, siwezi kumaliza hapa, lakini wananchi tu kwa ujumla wao wanatakiwa waelewe. Ukiona dalili fulani basi shtuka. Au unakutana na mtu anakuambia bwana, mimi simu yangu, anakuambia mimi naomba nitumie pesa na matatizo. Mtu ambaye namba unaifahamu, lakini anakuambia naomba nitumie pesa haraka sana na matatizo. Kuna utaratibu wa kujiridhisha kwa kumpigia simu yule muhusika, kwa sababu message tu peke yake haitoshi. Huwezi jua hii simu yake labda ndo kama nilivyosema, anaweza kama ameibiwa simu. Sasa bila kuwa makini ukasema tu kwa sababu ni fulani ndugu yangu ameniomba nimtumie pesa, unatuma, unakuta umeibiwa. Ukiona message imeingia kwenye simu yako ikitaka utume pesa, basi hakikisha unampigia simu yule mtu. Kama hapatikani, basi tafuta namna nyingine yote ya kumpata hata manual, tofauti na kabla hujafanya nini, hujatuma zile pesa, hujapata yale maelekezo ambayo amekwambia utume pesa. Tukifanya hivyo tutakuwa tumezuia kwa kiwango fulani hawa matapeli wasiweze kufanya nini, kututapeli.
Ninapokuwa nimepoteza ama nimeibiwa kifaa changu cha mawasiliano, yawezekana ni laptop ama ni simu, ni vitu gani muhimu ambavyo natakiwa niwe navyo ninapokuja kuripoti katika kitengo chenu?
Cha msingi ambacho unatakiwa uje nacho kwanza, kama ni simu basi risiti au IMEI number. IMEI number tunasema ni ile namba ambayo itambulishi, ambayo inaitambua ile simu yako. IMEI number. Hiyo IMEI number ndio inatusaidia sisi jeshi la polisi kuweza kuifuatilia ile simu yako na kujua sasa hivi iko sehemu gani au inatumika na nani, kwa kushirikiana na watoa huduma wengine. Kwa hiyo cha msingi sana ni taarifa za kile kifaa chako, ni simu gani, aina gani, IMEI namba zake ni zipi, je, ilikuwa na laini gani wakati inaibiwa au wakati inapotea. Lakini pia vile vile lazima ufungue kesi. Hapa kumekuwa kuna changamoto. Baadhi ya wananchi wengi wanapenda shortcut. Yaani ameshafanyia tukio, hapati utaratibu ule ambao umewekwa na jeshi la polisi. Utaratibu ni kwamba unapofanyiwa tukio lolote la uhalifu, sio tu kwenye mambo ya mtandaoni, tukio lolote la uhalifu lazima taarifa zifike polisi. Vituo vya polisi viko vingi sana hapa jijini Mbeya, lakini kituo chetu mama ni pale Central Police. Unafika pale CRO unafungua kesi, kwa maana kwamba unatoa taarifa zako, mimi ni fulani, unajisajili pale na unaeleza umeibiwa nini, na kama ni simu basi unakuja na hizo IMEI namba zako au risiti ya simu ambayo inaonyesha simu yako ni aina fulani. Basi ukishajisajili pale, kuna kitengo cha kupambana na uhalifu wa mtandaoni, kila wilaya kipo, kwa Central pale kipo, mkoani kwetu hapa pale pia kwa afande RCO kipo.
Kwa hiyo ukishajisajili pale, basi utapewa mpelelezi ambaye atashughulikia hiyo kesi yako. Kwa hiyo wewe na mpelelezi basi mtaendelea kuwasiliana kuhakikisha kwamba anakufanyia upelelezi na kuhakikisha anakamata watuhumiwa pamoja na hicho kifaa kilichoibiwa.
Najua wewe tayari una uzoefu wa Watanzania wanaokuja kuripoti matukio hayo. Ni wote ambao wanakuja na IMEI namba ama risiti?
Wengi wao unakuta hawaji na IMEI number wala receipt, lakini tumekuwa tukiwaelekeza kwa kuwa line aliyokuwa anaitumia anaifahamu, basi anaweza kwenda kwa mtoa huduma wake, hata kama haifahamu basi akaomba akapewa ile IMEI number, kwa sababu tunaamini Watanzania wengi kutunza inakuwa ni changamoto, lakini akienda kwa mtoa huduma wake ni rahisi tu kuipata ile IMEI number yake, lakini awe anatumia simu yeye mwenyewe. Unajua kumekuwa kuna changamoto pia, unakuta mtu unapoteza simu lakini line unayotumia haina majina yako, ina majina labda ya shangazi yako au mjomba wako. Sasa ile waga inatuleta sisi pia changamoto. Ndio maana tunaambia kila mtu asajili line yake na atumie line yake. Ukitumia line ya mtu mwingine ambaye si wewe, huwa inaleta changamoto. Hata ukienda kwa mtu wa huduma hawezi kukusaidia kwa sababu anakuta wewe uliyekuja pale sio mwenye ile line. Na watu wengi wamekuwa wakipoteza hata stahiki zao. Unakuta hata simu yako labda ilikuwa na fedha nyingi tu, lakini imepotea. Ile line imepotea na hizo fedha imepotea, lakini line ambayo ulisajiliwa na mtu mwingine. Sasa ukienda pale kutaka kuirenew kwanza ni changamoto, na hata zile fedha zako ambazo ziko mule kuzipata inakuwa ni changamoto, hawawezi kukupatia kwa sababu wewe sio mwenye ile line. Kwa hiyo usumbufu wa namna hiyo umekuwa mwingi mwingi sana. Kwa hiyo tunawashauri wananchi, kila mtu atumie line yake na taarifa ziwe ni za kwake, ili iturahisie sisi hata kwenye kutoa huduma. Ikiwa laini ni ya mtu mwingine inakuwa ni changamoto, unapata changamoto hata wale watu wa huduma kuja kukusaidia wewe kurenew line inakuwa ni changamoto. Unakuta tu line umeinua mtaani kwa mawakala ambao wamekuwa sio waaminifu.
Sawa, lakini kumekuwa na malalamiko kutoka kwa jamii kwamba kitengo cha upelelezi haswa ya makosa kama hayo ya kimtandao kimekuwa na changamoto sana, kinapenda sana pesa kwanza kuliko kutoa huduma. Unalizungumziaje ukiwa kama ndiye muhusika pia wa vitengo hivyo?
Okay. Swala la kutoa pesa au swala la kutoa rushwa, hilo ni la mtu binafsi yeye mwenyewe, ni swala la kimaadili. Jeshi la polisi alimtumi mtu kwenda kuchukua pesa. Jeshi la polisi linafanya kazi yake kwa maadili na weledi mkubwa sana, isipokuwa mtu mmoja mmoja tu ambaye anakuwa sio mwaminifu kwa tamaa zake binafsi ndio anaamua kumwambia mwananchi, hebu nipatie pesa ili niweze kukusaidia. Kwa hiyo mimi natoa tu wito kwamba tufuate taratibu. Mwananchi ukifuata taratibu, wala hamna mtu anaweza kukuomba pesa. Wewe fuata taratibu, fungua kesi. Kwa nini inatokea labda askari anachukua rushwa kwa mwananchi? Ni kutokana na mwananchi anataka shortcut. Yaani hapati utaratibu. Anakuja tu moja kwa moja, naomba nisaidie hichi 1 2 3. Na haraka sana hii simu yangu 1 2 3. Kumbe alitakiwa apate utaratibu, ajisajili kwanza kule CRO. Hii kesi yake ina mlolongo, itoke pale CRO iende kwa mpelelezi. Mpelelezi naye awasiliane na watu wa huduma, aombe taarifa za ile simu. Tukifanya hivyo basi hamna mtu atakayeomba pesa. Kwa hiyo swala la kuomba pesa au swala la kutoa rushwa ni swala la mtu mmoja mmoja na ni swala la kimaadili, na sio kwamba jeshi la polisi linasema kwamba leta pesa nikusaidie. Jeshi la polisi linatoa huduma zake bure kabisa, wala hatutozi sisi mtu pesa.
Sawa, kumekuwa na ukuaji wa teknolojia. Siku hizi vijana wengi wanabadilisha, kishaiba anabadilisha ile IMEI namba. Inawapa changamoto gani nyinyi?
Ya, hilo tulishakaa na mafundi simu, kwanza tulishatoa elimu sana kwa mafundi simu, lakini pia tulishaendesha mafunzo TCRA pamoja na polisi tuliendesha mafunzo kwa mafundi simu wote hapa jijini Mbeya, na tukawaeleza madhara ya kubadilisha IMEI number. Unapobadilisha IMEI number, maana yake unabadilisha uhalisia wa ile simu, na inatupelekea sisi kuwa na kazi ngumu sana katika kufanya kazi yetu. Kwa hiyo kwa mafundi ambao au kwa watu ambao wamekuwa sio waaminifu, hilo ni kosa kama makosa mengine. Tukimbaini mtu yoyote ambaye amefanya hiyo kubadilisha IMEI number, utambulisho wa ile simu, basi sisi jeshi la polisi hatutakuwa na muhali na huyo mtu, tutamchukulia hatua kali za kisheria, kwa sababu ni kosa kama makosa mengine na ni mhalifu kama wahalifu wengine. Kubadilisha IMEI number ni kosa. Simu kama ilikuja ni Tecno yenye IMEI number hizi, basi ibakie Tecno yenye IMEI number hizo. Hakuna mtu ambaye ameruhusiwa kubadilisha IMEI number, kwa hasa kwa hawa mafundi ambao wamekuwa sio waaminifu. Ni tamaa tu ambazo wamekuwa nazo, na pengine wahalifu ili kuweza kufanikisha katika uhalifu wao, basi wanafuata watu wa namna hiyo na kuwapatia pesa ili waweze kutekeleza ule uhalifu wao. Lakini tunasema ni kosa, na yote atakayebainika basi atakuwa ametenda kosa la jinai.
Karibu Bwana Alpha Makaya.
Tunaendelea kumshukuru Mungu ambaye anatupa baraka tele na afya, uhai. Tunakutana tena kwa mara nyingine kuendelea kuwahabarisha wananchi. Mimi nitajikita sana kwenye mambo ya mwananchi nini afanye ili awe salama katika mitandao yake ambayo anaitumia. Kwanza kabisa, Nikianza kwa kutoa tu utambulisho kama alivyosema Afande Hali hapa, kwenye mtandao wa kijamii sasa hivi unatumiwa linki nyingi zisizo zingine ambazo zisizo kuwa salama, ambazo zinakutaka uibofye ile linki uende ukajaze taarifa zako, alafu unaweza ukajikuta hapo hapo umeshakuwa umedukuliwa mtandao wako. Sasa unafanya nini ili kuhakikisha kwanza unarudisha mtandao wako? Cha kwanza kabisa nianze na mtandao wa WhatsApp ambao wengi tunatumia. Katika mtandao wako, ndugu msikilizaji wa WhatsApp, unatakiwa uhakikishe unaweka ulinzi thabiti, kwa maana unaongeza tunasema security kwa jina la kitaalamu. Weka ulinzi thabiti ili akaunti yako hata ikitokea siku umedukuliwa uweze kurudisha akaunti yako kwa haraka. Unachokifanya, nenda kwenye vile vidoti vitatu utakapokuwa umefungua mtandao wako wa WhatsApp, nenda kwenye vile vidoti vitatu. Ukikliki pale kwenye vidoti vitatu, nenda upande wa setting. Ukishaenda setting pale, kuna sehemu ambayo inakuambia kuna privacy, lakini pia kuna sehemu ambayo inakuambia account. Hizo sehemu mbili ni za kutembelea. Ukiingia kwenye ile sehemu ambayo inakwambia account, kwanza utakuta kuna sehemu inakwambia security notification, kuna sehemu ya pili inakwambia passkeys, sehemu ya tatu inakwambia email address, sehemu ya nne inakwambia two step verification, sehemu ya tano inakwambia change number kama unataka kuchange number, sehemu ya sita inakwambia request account information kama unataka taarifa za akaunti yako, sehemu ya saba inakwambia add account kama unataka kuadd account nyingine, lakini sehemu ya nane inakwambia delete account kama unataka kufuta account. Mimi naomba nijikite kwenye sehemu nne. Ya kwanza, sehemu ambayo ni ya security notification. Hakikisha ile pale chini kuna sehemu ya kualau. Hakikisha umealau kupata notification ya security. Kwa mfano security ikiwa imebadilika ama usalama ukiwa umebadilika kwenye simu yako, hakikisha umesema pale ndio, ama umeweka kile kialama umekiseti kiwe on ili uweze kupata kama kuna notification yoyote ya usalama imebadilika kwenye mtandao wako. Ya pili, nenda pale kwenye passkeys. Hii ni sehemu ambayo unaweza ukaseti passkeys. Passkeys kwa maana gani? Inatokea wakati mwingine unataka kufanya registration unataka kufanya usajili kwenye simu nyingine ya WhatsApp. Sasa ili uweze kuzuia mtu mwingine asiweze kufanya usajili kwa namba yako, lazima uweke hizi passkeys ambazo wewe mwenyewe ndiye ambaye unazifahamu, kama alivyokwisha kusema Bwana Ali kwamba hizi password lazima uwe unazifahamu mwenyewe, usimpe mtu mwingine. Kwa hakikisha una seti hapo hiyo passkeys. Lakini kwenye email address, hili ni eneo ambalo watu wengi sana huwa hatulizingatii. Lakini ukiweka email yako ambayo unaitumia, hata ikitokea kwamba akaunti yako imeweza kuwa imedukuliwa, utaweza kupata zile kodi za kuverify kwenye email yako mwenyewe na sio kwa mtu mwingine. Lazima uweke hapo, useti hiyo email na uhakikishe email hiyo uliyoiweka iwe inapatikana, ndio email ambayo unaitumia, ili ikitokea umepoteza simu, imeibiwa simu, uweze kurudisha akaunti yako ya WhatsApp kwa haraka zaidi. Lakini pia kile kipengele cha two factor authentication verification, hakikisha hichi pia unakiweka kiwe on, kwa maana ya kwamba uweze kupata, ikitokea changamoto yoyote ya mtandao wako, uweze kupata verification code zile kwenye namba yako husika, sio kwenye namba nyingine. Ili na hii ukiseti hizi sehemu nne, unamwekea wakati mgumu yule mdukuzi kuweza kukuibia akaunti yako. Na inatokea kesi nyingi, watu wanasema, watu wanaripoti kwamba nimedukuliwa mtandao wangu wa WhatsApp kwa sababu kuna linki ulitumiwa ukaibofya ikakupelekea kumruhusu yule mdukuzi kuingia. Sasa anaingia, anaweza kuingia kirahisi kwa sababu wewe haujaweza kuweka hivi vya, hujaweza kuseti hivi vipengele vinne kwamba ili uweze kuzuia ama uweze kuweka mazingira magumu ya huyu mdukuzi Asiweze kukupata kirahisi. Kwa hiyo ndugu mwananchi unayetusikiliza, hakikisha kwenye mtandao wako wa WhatsApp hizi sehemu nne kwenye akaunti hapa: security notification, passkeys, email address and two factor and two step verification, hizi umezizingatia na umeweza kuseti kila kinachotakiwa pale. Ukienda kwenye privacy, na hii privacy lazima kuna setup ambazo unatakiwa kuziseti pale. Kwa mfano kuna ile ambayo inakwambia pale kwenye advance. Ukienda kwenye advance kuna sehemu inakwambia protect IP address in calls. Sasa hivi kuna teknolojia ya kukudukua kwa kukupigia simu. Mtu anakupigia simu kwa namba nyingi ya nchi nyingine. Sasa utawezaje kujikinga? Lazima uende ukaalau kwenye hiyo sehemu ya advance ya protect IP address, kwa maana kila kifaa kinavyokuwa kinawasiliana kwenye mtandaoni kina hiyo namba ambayo tunasema ni address, ambayo ni IP address, ndio unaweza kuwasiliana na kifaa kingine. Kwa hiyo lazima uilinde IP address yako ambayo inakutambulisha mtandaoni. Usipofanya hivyo, utajiweka kwenye mazingira ambayo mtu atakupigia simu ya kuonyesha kwamba anakupigia yuko labda Dubai, alafu baadaye anakutumia na link. Kumbe wakati huo, wakati anakupigia, tunasema kuna teknolojia, wakati nakupigia mimi nitajua kwamba huyu mtu kifaa chake ambacho tunawasiliana kinatumia address namba ngapi. Kwa hiyo ataweza kuichukua ile, na kwa kuwa hujaiwekea ulinzi kwa kusema protect hapo, lazima huyu mtu atakudukua kwa kutumia hizi calls. Kwa hiyo hakikisha na kwenyewe umeweka on. Lakini kuna sehemu ya pili nakwambia disable link previews. Lazima na hii sehemu iweke on ili uweze kuzidisable au kuzuia zile linki ambazo zinaweza zikakuletea viashiria. Nafikiri hapo changamoto kubwa sana sasa hivi ya watu maudhui tunakuwa shared na maudhui yasiyofaa. Mfano, wewe dada Mgaya una watu ambao unaheshimiana nao. On your profile unamruhusu nani aposti chochote kwenye ukurasa wako? Hapo utakuta dada Mgaya na wewe utakuta imeandikwa everyone, kila mmoja umemruhusu. Sasa kwa unamruhusuje mtu mwingine aposti kwa kutumia akaunti yako? Kwa maana inaonekana ni wewe ndio umeposti yale maudhui, sio mtu mwingine. Kwa hiyo hakikisha unasema only me, toa everyone, weka only me. Lakini kuna sehemu inakwambia who can see what others. Umeona, nani anaweza kuona wengine post on your profile. Umeona, na yenyewe hii iweke only me, na zingine hizo za kutagiwa weka only me, ili umzuie kwanza mtu asiweze kuposti maudhui yake mabaya kwa kutumia ukurasa wako, lakini pia asiweze kukutagi kwenye maudhui yake mabaya ambayo anaweza kuyaposti kwa kushare na wewe, mtu mwingine akaona kumbe ni huyu Mgando ambaye anaposti vitu hivi, kumbe ni kuna mtu mwingine ameposti, lakini ametumia ukurasa wako kufanya nini? Kuposti. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, kwenye mitandao ya Facebook hakikisha una seti hizo, lakini pia kuna sehemu ya password and security. Hapa kwenye password and security hakikisha unaweka kama vile nilivyosema kwenye WhatsApp kuna sehemu inasema ya two factor authentication. Hakikisha umeiseti hiyo ili kwamba uweze kupata kodi za kuverify wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Lakini pia hakikisha unaweka email yako ambayo inatumika ili uweze kupata, kama unataka kusign in ama unataka kuregister mtandao wako kwa kutumia device nyingine ama simu nyingine ama ni kwenye kompyuta, wewe mwenyewe uweze kufanya nini? Kuruhusu na asiwepo mtu mwingine. Sasa na mitandao mingine ambayo ni ya Instagram, TikTok na sehemu hizi, hakikisha ndugu msikilizaji unatembelea sehemu ambayo inaandikwa setting and privacy ili uweze kuzuia wadukuzi wasiweze kutumia mtandao wako vibaya, lakini pia na uweze kujilinda we mwenyewe. Na jambo jingine ambalo niwakumbushe ndugu wasikilizaji, application ziko nyingi sana kwenye, ukiingia kwenye Play Store, kwenye simu zetu hizi za Android, lakini pia hata kwenye iPhone kule kwenye iStore, kwenye Play Store kule Sio kila application unaweza kuitumia salama. Hilo lazima ujiwekee kiulizo kichwani. Je, application hii ambayo ninaenda kuiweka kwenye simu yangu, je, iko salama? Na nitajuaje sasa kama ni salama? Kabla hujaitumia application hii, kuna mtu tayari alishaitumia, si ndivyo? Tunakubaliana. Kabla hujatumia wewe application hii, kuna mtu tayari ameshaitumia ile application. Na wako wasamaria wema ambao wanatoa viashiria. Ukienda ukiklik tu ile hiyo application ambayo unataka kuinstall kwenye simu yako, nenda kule chini, kuna watu wameandika reviews, tunasema review ama mapitio. Kuna mtu ameshaitumia ile application, ameona ina madhara gani, wanaandika pale. Zingine zinaandikwa kwa lugha ya Kiswahili, zingine zinaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo inategemea na wewe utachagua application gani, lakini hakikisha yale maneno ambayo ameandika jaribu kuyatafsiri kwa mlengo wa usalama. Mtu anakuambia application hii usiitumie, inasababisha labda simu yako kuwa inachemka sana, simu yako inakuwa hivi na hivi na hivi. Tayari yule mtu ameshakupa kiashiria kwamba hii application ninayotaka kuiweka hapa sio salama. Pitia na watu wengine wawili, watatu, wanne, watano, ujihakikishie kwamba application ninayoenda kuitumia ni aina gani. Sasa application nyingine zimekuwa nyingi, zinadukua taarifa zetu za contact, taarifa zetu za SMS, taarifa zetu za picha. Application unainstall inakwambia allow. Kwa mfano ni application ya kupata mkopo, inakwambia allow to access contact list. Mimi nataka mkopo, kwa nini unataka taarifa zangu za watu wangu ambao nawasiliana nao za nini? Inakwambia allow ku access photo. Nataka mkopo, kwa nini ni kuruhusu kuaccess picha zangu za nini? Picha zangu na mkopo zinahusiana nini? Unataka kupata mkopo lakini anakuambia allow ku access SMS. SMS za nini kwenye mkopo? Wakati ni mimi ndo ninayeomba mkopo. Lakini sasa hizi usipokuwa umeifuatilia ile application ukajua ina changamoto gani, unaweza ukajikuta, ndugu msikilizaji, umeingia kwenye matatizo, taarifa zako zimedukuliwa. Na kama alivyosema Afande Ali, taarifa zako ni za kwako, usimruhusu mtu mwingine aweze kuzitumia vibaya. Na watu wengine ukishamruhusu, na kweli anaweza akazichukua, na akishazichukua ndo kama hizo unashtukia taarifa zako zingine ziko mtandaoni, picha zako zimezagaa, unajiuliza amepataje? Kumbe ni wewe kwenye ile application, ule mtandao ulio install umemruhusu mwenyewe kwa kukliki zile allow, sijui kuna nini. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji mnaotusikiliza, kila application ina madhara yake na ina faida zake, lakini jitahidi kusoma maelezo, zile terms and condition tunasema zilizowekwa pale, ili ujiridhishe kwamba unaruhusu kitu gani kwenye simu yako kuweza kutumia.
Alfa, lugha ni ngumu wakati mwingine hatuelewi. Alfa Mgalla, naomba nimeingilia kati hapo kwa sababu Alfa
Ehe.
Karibu.
ametumia lugha ya kitaalamu sana. Sasa mimi nataka niwaombe wasikilizaji wetu wanapokutana na mambo magumu ambayo hawaelewi kwa sababu ya lugha au hata zile tunaita lugha za kitaaluma zilizotumika, basi waende kwenye maduka ya watoa huduma zao. Kama wewe ni una mtandao wa Tigo au wa Voda au wa Airtel, nenda pale kaulize, wale watu watakuelekeza vizuri na wamefundishwa kila kitu tunachokizungumza hapo. Watakuelekeza hiki ni kibaya, hiki sio kibaya, lakini usiwape password yako wala usiwape data zako za siri, hizo baki nazo mwenyewe. La kwanza. Lakini la pili, hebu tubaki njia kuu, tusipende vitu rahisi rahisi. Kaka yangu Ali amezungumza hapo na Alfa amezungumza swala la kutaka mikopo kwa mfano kwenye mitandao, lakini Benki Kuu ilishasema taasisi ambazo zinaweza zikatoa mkopo tumezirejista ni hizi hapa. Piga simu Benki Kuu, uliza, hivi huyu Show Company anatoa mkopo kweli? Akisema ndio, ingia naye mkataba wa kukupa mkopo. Hii mambo ya mtu tu kutangaza anatoa mkopo alafu lete hela, tanguliza hela, tuachane nayo. Haya, simu hizi nenda kanunue au kasajili laini yako kwenye duka la mtoa huduma. Hii vijana wanaokuja mtaani huku sawa, wanajiongeza kutafuta riziki, lakini wengine ni vibaka. Wengine wanatumia hiyo nafasi vibaya, badala ya kufanya kazi waliotumwa wanatafuta na namna ya kutuibia. Kwa Kwa hiyo utakuwa salama ukibaki njia kuu, tukaacha kukwepa kwepa kupita vichochoroni.
Sawa, natamani pia kuweza kuwasikiliza wadau hata wawili watatu, japo muda unakuwa unakimbia sana. 0752 107 107, 0752 107 107. Karibu msikilizaji wa Baraka FM kwa kile ambacho tumekizungumza. Tumeanzia katika swala zima la vocha kule, tumesema vocha hazijapanda na mambo mengine mengi ya usalama mtandaoni yamezungumzwa hapa ndani. Kwenye laini, halo.
Halo mtangazaji, habari hapo studio?
Hapa ni kwema kabisa, habari ya kwako?
Habari ya kwangu ni njema kabisa, pole na majukumu yote hapo studio.
Tunashukuru. Tunazungumza na nani kutoka wapi na karibu kwa swali.
Moja kwa moja naongea na sauti ya Makata Ezekiel Mwapashe, pande za Mlowo. Mtangazaji, niseme tu kwamba niwashukuru hapo idara ya TCRA, wameongea mengi sana, nimewasikiliza vizuri. Asante kwa maelekezo mazuri ambao wameongea toka mwanzoni mpaka hapa mwishoni. Nataka niongelee hapa kwenye swala la vocha. Swala la vocha wameongea kwamba ukitaka kuto kuumia sana kwenye shilingi ile shilingi 200 unaweza ukanunua hata kama ni kwenye M-Pesa, Airtime au Tigo Pesa. Sasa mtu anataka kununua vocha, ni kweli serikali nayo inapata kwenye ile shilingi 500 ya vocha au shilingi 1000, serikali inapata pale hela na yenyewe. Sasa jukumu gani limechukuliwa kwa hawa wanaotuuzia vocha shilingi 1200 au 600? Ina maana hapo Mbeya hakuna wanaouza vocha shilingi 1000, ni Songwe huku huku na mikoa mingine. Na hao ndugu zangu, na maana wao wanatumia vocha kwenye M-Pesa tu na Tigo Pesa, hawajaenda kununua vocha kwenye vibanda tunaona vocha shilingi 1200. Ndugu zangu wa viongozi wangu wakubwa hapo ofisini, tunaumia sana mtangazaji. Ni kweli tunakimbilia kununua kwenye M-Pesa na kwenye Tigo Pesa, lakini sasa wengine ambao hawanunui kwenye Tigo Pesa na M-Pesa wanaumia. Tunaomba msaada, watu wakamatwe wanaouza vocha shilingi 1200 na shilingi 600. Kwa nini tuumie wakati serikali ipo inayotusaidia? Mtangazaji, pande za Mlowo moja mitatu na jara hii.
Asante Ezekiel Mwampashi, tutapatiwa ufafanuzi hapa. Tupokee pia simu nyingine, namba ni 0752 107 107. Hiyo ndo namba ambayo unaweza ukapiga ukauliza swali lako lolote kwa kile ambacho tumekizungumza hapa ndani. Kwenye line, hello. Baraka FM, hello.
Habari za sasa hivi?
Ni njema kabisa. Tunaongea na nani, uko wapi?
Naongea na Samuel, nipo airport ya zamani.
Karibu Samueli kutoka airport.
Mimi hapa nilikuwa na uji wangu hapa na hivi serikali tusaidie hapo kwenye mikopo ya kwenye simu. Najua inaburuza watu wengi sana hii mikopo ya kwenye simu bila kujua. Watu wanaingia tu wanafanya, alafu taarifa zao zinakaa ovyo ovyo, na wanakulazimisha, wakati mwingine wanakushawishi ukiwa katika mazingira magumu, wanakutumia application zao, bwana, ukifanya hivi utapata hela. Lakini ili nilikuwa na tamani kama kuna namna fulani serikali inaweza ikatusaidia. Unajua kuna nyakati ambazo mtu anaweza kaingia kwa sababu ya shida, lakini kutoka ikawa ni shida, taarifa zake zikawa zimetoka zimekaa vibaya, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hawa wanaokopesha mikopo ya kwenye simu hawajafuata taratibu kiserikali. Wanaonaje angewafungia ili wananchi wawe huru?
Haya, asante kutoka airport. Anasema wanaonaje sasa wakiwafungia hao. Haya, kwenye line, hello. Hello. Haya, namba yetu ni 0752 107 107. Hiyo ndo namba ambayo unaweza ukatutafuta hapa ndani na ukauliza swali lako kwa kile ambacho tumeweza kukizungumza. Niko na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA pamoja na Jeshi la Polisi hapa ndani. Tumeweza kuzungumzia usalama mtandaoni pamoja na kupanda pia kwa vocha. Tumezungumzia hapa, vocha hazijapanda. Kwenye line, hello.
Hello,
Habari?
salama.
Sauti ya nani kutoka wapi?
Unaongea na Daudi Robert kutoka Mbeya.
Karibu Robert.
Kwanza kabisa jeshi la polisi niwapongeze kwa kazi nzuri wanaoifanya. Vitengo vyote wamekamilika, lakini naomba niwakosoe kidogo hili swala la mawasiliano. Kwa sasa hivi kumekuwa na shida kubwa sana. Mimi niwape kisa kidogo. Nimemtuma juzi, nimemtuma mtoto nikamwambia kamwekee mwenye nyumba hela, nikampa simu, nikamwambia nenda na simu. Anafika katikati ya njia anatumiwa message na wale watu kwamba nimebadilisha namba zangu za zamani, weka kwenye hii namba. Alafu simu niliompa mtoto haina salio kunirejea kwamba kuna namba imetumwa huku. Kwa bahati nzuri, wakati mtoto anaweka hela na Mara sijui mtu anaandikwa rais kufa, mara umesingiziwa kifo, mara unafanyaje, unakuta tu mtu unatumiwa au kwenye akaunti yako umetumiwa picha ambazo zinakuwa hazina maadili. Mimi nilikuwa na ombi moja hili swala la kusema kwamba bana, unapotumia message ya utapeli mara uripoti wapi, mara uripoti wapi, sasa naona ni mshindikana. Tungeomba kama inawezekana kweli njia ambayo tutakuwa tunatumia kuripoti kwamba tunapotumia message ya kwamba tuma kwenye namba hii, niripoti wapi na nipate wapi ushahidi kwamba jambo langu limefanyiwa kazi.
Ya meneja, tunaanza na Alpha ama na Al?
Ngoja nianze mimi kwa vocha.
Sawa.
Masuala ya vocha yametoka kwenye sehemu kama tatu au nne. Kuna Bwana Ezekiel ambaye amesema kwamba sisi TCRA tunajua na tunapaswa kuchukua hatua. Ni kweli tunajua na tumechukua hatua. Naomba wananchi waendelee kutuamini, tunalishughulikia hilo swala. Nimesema pale awali kwamba nilizungumza na watoa huduma wote, wakanihakikishia kwamba hawajabadilisha bei za vocha zao. Sasa hao wanaofanya hivyo ni watu tu ambao wameamua kufanya hivyo kwa sababu wanazozijua wao. Sasa mimi nimewaagiza wachukue hatua na waniletee mrejesho. Baadhi ya mirejesho ambayo tayari nimeshapata ni pamoja na kuwaandikia watu wote ambao wamepandisha hizo vocha bei na kuwataka watoe maelezo kwa nini wamepandisha bei, na wametoa maelezo. Sasa sisi tutakapofikia hatua ya mwisho kabisa ya kuwachukulia hatua watu wa mitandao kwa kushindwa kwa kuwadhibiti hawa, tutakuja tena kwa wananchi tuwaambie leo tumefunga Tigo, tumefunga Voda, tumefunga Halotel kwa sababu wameshindwa kufanya hivyo, au mtu aliyekuwa anauza vocha fulani fulani tumemsimamisha au amesimamishwa na kampuni ya Tigo. Tutakuja tutawaambia wananchi, naomba muendelee kutuvumilia. Kaka yangu wa kutoka
Ilemi.
Ilema.
Ilemi naye anasema anatushangaa kwa nini tunasema kwamba vocha hazijapanda bei. Usitushangae, sisi tumeingia mtaani na sisi ndio watu wa kwanza kuzungumza kwamba vocha zimepanda bei, na tukawataka wale watu wote wasiuze bei vocha tofauti na ambavyo inatokea kwenye karatasi. Kwa hiyo sisi tunaelewa, na ndio maana tunazungumza na wananchi, tunawaomba nyie wananchi mnaotumia hizo huduma, ili kuepuka huo mtego wa kupandishiwa vocha bei, nunueni kwa kutumia M-Pesa, Tigo Pesa, yani nunueni online. Hata ile vocha ukienda hapo dukani ukimwambia nataka vocha ya shilingi 500, yule mtu anayeuza vocha atakupa hiyo vocha kwa 5,000 kwa kimtandao. Kwa hiyo utakuwa umekwepa yale magharama ambayo sio ya lazima. Na ndio maana nasisitiza wananchi wangu na ndugu zangu, tubaki tujaribu kuzingatia yale tunayoshauriwa ili kukwepa malalamiko ambayo yanakuwa hayana msingi. Alafu tumeomba pia mtu endelee kutoa taarifa kwa makampuni yanayotoa huduma, kwa jeshi letu la polisi na hata kwa sisi TCRA, ili tuweze kutoa taarifa, tuweze kuchukua hatua stahiki. Kwa sasa hatuwezi kuchukua hatua sana kwa sababu kuna mahali pengine hatujajua. Ndio tumefanya utafiti, nimeenda Mbeya, nimeenda Songwe, kote huko nimenunua vocha na nimewatolea taarifa wale watoa huduma kwamba hizi vocha zinauzwa tofauti na utaratibu. Sasa ikifika hatua ya kuwakamata wale, tutawakamata kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi, na ndio maana leo nimekuja na afisa wa polisi katika hiki kipindi. Nafikiri kwa upande wa vocha nimemaliza, labda wenzangu waangalie hayo mambo mengine. Hizo ni bei za jumla, na anayeuza bei ya jumla tayari hapa, kwa mfano hapa Mbeya mjini, ameshaitwa na makampuni husika akaambiwa kwamba wewe umepandisha bei, punguza bei, rudisha pale ulipokuwa. Ni utaratibu wao wa ndani wa kampuni na wao wanaouza wholesale. Sasa wewe hata kama umeuziwa 9,500 ndio ukauze 9,000 12,000 wakati vocha ni 10,000 na unalipa commission. Sisi tunaweza kuambia wananchi siri za nyie mnaouza hizo vocha. Nyie mnalipwa na makampuni yanayowapa hizo vocha kwa ajili ya kuuza. Na nisikiliza vizuri saa hizi. Kama mnalipwa hiyo faida ya shilingi 200 unaenda kuongeza iwe 500, kwa nini unamuonea mwananchi, tena mwananchi wa kawaida? Hebu wewe unayeuza hiyo vocha uache mara moja, unayepandisha bei.
Sawa.
Naomba kujibu maswali ya baadhi ya wananchi waliokuwa wametuuliza. Nitaanza na swali la Bwana Daudi Robert aliyetoa pongezi kwa jeshi la polisi, lakini pia ameeleza kwamba bado hizi meseji za utapeli zipo zinaendelea kuingia. Je, afanye nini endapo meseji hizi zitakuwa zikiingia? Na je, kuna namna yote ya kuzifungia au kuzifanyaje hizi namba za hizi message ambazo zimekuwa zikiingia hasa zinazohusu mambo ya utapeli? Ni kwamba message kama mtakuwa mashahidi nyinyi wenyewe, ndugu hata mtangazaji hapa. Zamani message zilikuwa ni nyingi sana hizi za tuma pesa kwenye namba hii. Zilikuwa ni nyingi sana, lakini kwa kiwango kikubwa zimepunguzwa. Sasa hivi message inakuja moja moja sana.
Ni kutokana na jeshi la polisi, jitihada zetu pamoja na watu wa TCRA kuendelea kupunguza hawa watu ambao wamekuwa wakituma message kwa wananchi na kuwasumbua. Endapo wananchi yeyote utapata message yoyote ya utapeli, andika namba hii. Chukua namba yule tapeli, namba yule tapeli aliyokutumia message kwamba tuma pesa kwenye namba hii. Chukua ile namba ya tapeli, nenda kwenye ukurasa wa message, tuma namba ya tapeli kwenda 150 40. Ukifanya hivyo, basi utakuwa umetoa ripoti kwetu sisi pamoja na watu wa TCRA kwamba huyo mtu ni tapeli, na tutaifuatilia hiyo namba na kuweza kuifungia. Na ndio maana utaona sasa hivi message zimekuwa chache sana. Lakini pia vile vile tuna utaratibu wa kuhakiki namba zetu. Maana unaweza kukuta unasema wewe una namba mbili za mtandao fulani, kumbe una namba sita ambazo wewe hata huzijui zile namba sita ambazo zimekuwa zikiendelea kufanya matukio ya utapeli. Kwa hiyo ili kuhakiki namba zako, hakikisha unabonyeza nyota 106 reli kwenye mtandao wote wa simu, alafu fuata maelekezo. Utaweka namba yako ya NIDA, utaona namba zote ambazo umezisajili kwa kitambulisho chako cha NIDA. Ukiona namba yote ambayo si ya kwako au uitambui pale kwenye ile list, basi toa taarifa kwa mtoa huduma, au basi fanya kama nilivyosema, andika ile namba ambayo umeiona sio ya kwako au sio au ifahamu kwenda 150 40 ili ifungiwe iondolewe kwenye mfumo ambao upo. Lakini pia kuna swala la bwana Yotam wa Old Airport ameeleza kwamba hapa issue ya wadukuzi, kuna message anasema alipokea kwamba kuna fedha imeingia kwenye simu yake, hivyo anaomba awarudishie wale watu. Sasa hivi huduma zote za mitandao ya simu zina sehemu ya kurudisha muamala. Kama mtu amekosea kutuma pesa kwenye namba yako, kwa sababu wengi sio waaminifu, kusema unamrudishia, huwezi jua unamrudishia hela ipi. Unaweza kushangaa unamrudishia hela yako wewe mwenyewe. Amekutumia message ya utapeli, na wewe ukifuata vile vile anavyotaka, unaweza kujikuta hata pesa zako ambazo ziko kwenye akaunti yako zinapotea. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu yeye amekosea namba ya simu, amekosea namba ya simu, amekutumia hela wewe kama anavyodai yeye, basi kuna huduma hizi zote za mitandao ya simu za kurudisha muamala. Arudishe muamala au awapigie watu wa huduma, wao ndio watakafanya hiyo kazi ya kufanya nini, ya kusitisha ule muamala ambao umeenda kimakosa sehemu fulani, ili awe salama. Kwa hiyo sio kila mtu anayekwambia nimekosea fedha basi ni kweli amekosea fedha. Wengine ni njia tu za kutaka kuwatapeli wananchi. Kwa hiyo tuwe makini sana. Yangu ni hayo.
Sawa. Bwana Alfa.
Naam, ndugu wasikilizaji, wawe tu makini, kwa sababu unapopata message, kwanza ile message iangalie imetoka wapi, ya kwamba umetumiwa muamala, halafu mtu anakupigia, akikupigia simu jua moja kwa moja huyu mtu tu ni tapeli. Kama alivyosema Afande Ali, anakupigia simu, mwambie wasiliane na mtu wa huduma wako aweze kukurejeshea hela yako. Hutaki vinginevyo zaidi ya hapo, mimi siwezi kukusaidia. Na sasa unakuta mtu mwingine anawasikiliza mpaka wanamwambia bonyeza nyota, bonyeza ngapi, na yeye anabonyeza. Ukishaona tu unapewa maelekezo ya kubonyeza sijui nyota namba ngapi, hapo hapo tu shtuka kwamba unafanya nini, unaibiwa. Kwa hiyo usifuate maelekezo ya mtu ambaye anakupigia simu kukwambia tumekosea kufanya muamala. Mwambie awasiliane na mtu wa huduma wake kwa ajili ya kuweza kurudisha muamala wake. Na jambo jingine lilizungumziwa na Bwana Samuel wa airport ya zamani, swala la mkopo online. Kama alivyokwisha kusema manager, Benki Kuu ameshatoa utaratibu wa mtu kwa nini anapaswa vipi au anatumia njia zipi kuweza kupata mkopo. Hakikisha kwamba unajiridhisha hawa watu wanaotoa mikopo online ofisi zao ziko wapi, kama unataka kuchukua mkopo kwao. Na kweli wanaweza wakawa wanakuvuta kwa lugha nzuri uweze kuchukua mkopo na masharti yao yanakuwa pale, lakini ukiingia kwenye mkopo masharti yanakuwa vinginevyo. Cha kwanza jiridhishe ofisi zao ziko wapi, lakini pia jiridhishe wamepewa leseni na BOT kuhakikisha wanatoa huduma ya mkopo. Kama umefuatilia hivi vitu ukaona sivyo, hata kama una shida kiasi gani, usiingie kwenye mkopo wa online, kwa sababu itakuletea shida zaidi ya hiyo shida ulionayo. Kikubwa zaidi, ukishindwa kabisa, nenda kwenye benki. Kama una akaunti benki yoyote ile, nenda kaombe mkopo kule, watakusaidia tena vizuri sana, na wenyewe wana masharti yao ambayo ukiyafuata vizuri wanakusaidia kuweza kupata huduma unayohitaji. Kwa hiyo tujiepushe na mikopo ya online, wengine ni matapeli. Na kwa nini? Na swali jingine tu, kwa nini upate mkopo online? Mtu hataki ujue ofisi yake iko wapi, mtu hataki ujue taarifa zake kwamba yeye ni halali. Na wengi hao ukiwapigia simu hakupi ushirikiano kwamba ujue anapatikana wapi, ofisi yake iko wapi, ukipata changamoto nini cha kufanya, hawatoi ushirikiano. Kwa hiyo ukishaona tu kuna uwalakini mkubwa wa wewe kutokupata ushirikiano, Shida tunazo, kila mmoja na shida, na hela haijawahi kumshibisha mtu. Hata upate bilioni kiasi gani utataka zingine, kwamba hela haitoshi. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kuwa makini, jiridhishe na watu wanaotoa mikopo hii. Ukiona sivyo, basi achana nao, nenda kwenye taasisi zinazofahamika uweze kupata mkopo.
Sawa, muda wetu umekwisha. Mawasiliano kwa wadau ambao wanatamani kuendelea kutoa changamoto zao ama kutoa ushauri, nini kifanyike, wanaweza wakawapataje kwa mawasiliano?
Tukianza na sisi TCRA, kwa mtu aliyeko Mbeya anaweza akafika kwenye jengo la NHIF ambalo ndo jengo refu Mbeya nzima, gorofa namba 5, ofisi ya TCRA ataikuta kwenye gorofa namba 5 pale. Lakini pia anaweza akatupigia simu namba 025 250 50 18. Hii namba akitupigia kwa muda wa masaa ya kazi utatupata. Unakuta mtu mwingine anapiga muda wa masaa ya kazi yameisha, kwa hiyo simu itakuwa inaita tu, hakutakuwa na mtu wa kuipokea. Kwa hiyo piga muda wa saa za kazi saa 2:30 mpaka saa 10 utapata usaidizi. Ama unaweza ukatuandikia barua pepe ambayo ni mbeya@tcra.go.tz. Swala lako tutashughulikia. Aidha unaweza ukapiga namba ya bure kabisa makao makuu ambayo watakuhudumia masaa 24 ambayo ni namba 08 00 00 82 72. Hii namba ni bure kabisa, ukipiga utapata msaada muda wowote ule kwa muda wa masaa 24. Lakini pia unaweza ukaandika barua pepe ya dawati la huduma kwa kuunganisha dawati la huduma @tcra.go.tz, na kwenyewe pia utapata msaada.
Sawa, Bwana Ali.
Yeah, asante. Mawasiliano yetu ambayo mwananchi yeyote mwenye shida ambaye anaweza akatupata, nitaanza na mawasiliano ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Mbeya. Namba yake ya simu, namba ya ofisi ni 0658 0658 37 60 52. Nitarudia tena 0658 37 60 52. Lakini pia namba yangu ya simu ni 0755 31 07 92. Narudia tena 0755 31 07 92. Ofisi zetu ni makao makuu ya polisi mkoa wa Mbeya, Forest, tunapatikana hapo.
Haya, msikilizaji wa Baraka FM, muda wetu umemalizika hapa ndani, lakini kwa upendeleo nimpe nafasi meneja, unamwambia nini msikilizaji?
Asante dada Mgala. Ninawashukuru sana wasikilizaji ambao wametusikiliza toka tulivyoanza kipindi mpaka tunapofikia mwishoni. Nawashukuru sana pia wale waliotoa malalamiko yao live kwenye simu na tukaweza kuyajibu. Inawezekana hatukuweza kujibu vizuri, lakini tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunawapatia majibu ambayo yanakuwa sahihi kabisa. Na mwisho, naomba niendelee kusisitiza kwamba mtandao ni fursa. Naomba wote tubaki salama, tutumie mitandao yetu kwa ajili ya kujineemesha na kupata baraka mbalimbali, lakini tusiumie kwa kutumia hiyo mitandao. Naomba mbaki njia kuu. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Asante Baraka FM, asante dada Mgala, asante Ali pamoja na Alfa ambao tumeendesha kipindi kwa pamoja.
Asante sana msikilizaji wa Baraka FM, mpaka hapa nafika tamati ya kipindi cha Ijue Jarida. Ijue Biblia ndiyo ambayo inafuata hapa ndani. Nilikuwa na meneja wa kanda Nyanda za Juu Kusini, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Bwana Boniface Shoo, lakini pia nilikuwa na afisa TEHAMA kutoka Mamlaka ya Mawasiliano TCRA hapa kanda ya Mbeya, Bwana Alfa Makaya, lakini nilikuwa pia na mdau kutoka kitengo cha upelelezi Jeshi la Polisi, Bwana Ali Charu. Tumeweza kuzungumza nao mambo mengi hapa, naamini umepata elimu kwa mawasiliano hayo, yatumie vizuri kutoa taarifa zozote zile ambazo unakutana nazo za uhalifu katika mtandao. Naitwa Ivila Mgala, endelea kubarikiwa na Baraka FM.